Nashukuru Mungu kwa sababu ametulinda, ametuhifadhi, neema yake imekuwa nyingi, tumeweza kung'ang'ana na kumalizia mwaka. Haleluya! Tupigie Bwana makofi.
Let us clap for the Lord.
Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu,
And God has been gracious enough.
amekuwa tumaini kwetu,
And He has been our source of hope and strength.
na ndiposa tuko hapa,
And that is why we are here today.
kama vile ndugu yetu MC amesema anaitwa Baba Masi
As we have been told,
ama Mchungaji Njoroge,
it is Pastor James Njoroge.
kwa wale hawanijui,
And to those who don't know him,
lakini kwetu ama mahali naishi ni hapa tu,
and he lives nearby.
hapa tu Zimmerman,
And he stays in Zimmerman.
lakini kazi ya utumishi ama uchungaji niko kule Othaya,
But he pastors in Othaya Church.
na ninafurahia Mungu.
And I am happy for the Lord.
Kwa muda mwingi
Because for quite a long time,
sijapata nafasi ya kuhudhuria kongamano linapoanza,
I have not been able to be here during the first day.
lakini leo nashukuru
But I want to thank the Lord because of today,
nimepata kibali cha kuwa hapa,
because I have the favor of standing here.
na nashukuru, naona tumekuja sana.
And I am happy because I can see we are a good number.
Tupigie Bwana makofi.
Let us clap for the Lord.
Tumeanzia vizuri,
And this is a good start.
na ni imani yangu ya kwamba tutamalizia kwa wingi
And it is also my hope that we'll also finish in large numbers.
na mambo makubwa yatatendeka katika hili kongamano.
And very many good things and great things will happen.
Kuna watu wataongezeka kiimani,
There are some people who will have their faith in Christ.
kuna watu watapata baraka mbalimbali,
Various people will also receive blessings.
kuna watu watasimama vizuri
And there are some people who will be able to be very confident
kwa sababu Mungu anatupenda.
because Jesus loves us all.
Kama vile ambavyo nimepewa nafasi kidogo,
And having been given this opportunity,
itakuwa kama kionjo.
This is just for a start.
Kwa hivyo nawaonyesha,
And I'm just here to give you some slight taste.
sitaendelea sana,
And I will not continue.
ni mwanzo tu tunaanza,
It is just for a start today.
lakini sijakosa neno moja
But I want to share something with you.
ambalo litatubariki.
And I will share a word which will be a blessing to all of us.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na ninafurahia na kuheshimika sana
And I am very happy and delighted
napowatazama wazazi wetu wa kiroho
when I look at our fathers here, our spiritual leaders,
wakiwa hapa, na pia najua ni furaha yao
and I know it is their joy also whenever they see the people that they are nurturing,
wanapotuona. Kwa hivyo wana maono
and they have a vision, and they are able to see.
na wanaona kanisa kesho vile litakuwa,
And they can see that we have a good church for the other day, and they get some source of strength.
wanapata tumaini. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Neno ambalo nataka tuweze kushiriki nanyi
The word that I want us to share today,
iko katika kitabu cha Yohana
it is in the book of John,
sura yake ya 15
and it is from chapter number 15,
mstari wake wa 16
with verse number 16, and we will also drift to verse 17.
na pengine 17. Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe wangu siku ya leo
And my message to all of us today,
ni ya kwamba tumechaguliwa.
we have been appointed.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
We are chosen.
Sisi ni watu ambao wamechaguliwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na kama tumechaguliwa,
And if you have been selected,
ukichaguliwa,
whenever you have been selected or appointed,
unachaguliwa kwa kusudi fulani,
you have been selected because there is a reason.
na aliyekuchagua
And the one who has appointed you or selected you,
ni lazima utende
you must do accordingly.
kama vile amekwambia.
You must do whatever the one who has selected you to do.
Kilichokufanya uchaguliwe,
And by whatever made you to be chosen amongst the many,
hicho tu, hicho tu
that is the only thing that you're supposed to do.
ndicho utakachokitimiza.
That is the only assignment that you have been given.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hebu ndugu yangu tusomee.
Let us read from the book of John, chapter 15, and verse 16 and verses 17. And I will read as the Bible is written. I'll start from verses 16. And the Bible tells us, "You did not choose me, but I chose you, and Should go and bear fruit, and that your fruit should abide, so that whatever you ask the Father in my name, he may give it to you. These things I command you, so that you will love one another.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yesu kasema,
This is the words of Jesus Christ.
akasema, sio mimi, sio nyinyi mlionichagua,
It is not we that chose Jesus,
lakini ni mimi niliyowachagua.
And Jesus is the one who came and he chose us all.
Na nilipowachagua
And when I chose you,
pia nikawateua,
and I appointed you,
to be ordained.
Ya kwamba mtakuja mupitishwe katika kiwango hicho kingine.
Nataka kwanza uelewe umechaguliwa,
And I want you to understand that you have already been appointed,
you have been chosen
ya kwamba umechaguliwa na Yesu,
and you are also ordained.
Na kwamba umevikwa taji la kiwango hicho kingine.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwanza kuna kuchaguliwa,
And first there is that appointment.
kama vile ulivyoanza kuhisi unapenda Mungu,
And at the time when you saw that you love Jesus Christ,
ukaanza kuhisi utembelee kanisani,
and you visited the church at that time,
ukaanza kuhisi kusikia neno la Mungu,
and you were very eager to listen to the word of God.
lakini katika hiyo hali
But in that moment,
ukakabidhiwa.
and you are handed over.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Nayo Bible inasema
And the word of God tells us,
sio ninyi mlionichagua,
it is not us who chose Jesus,
kwa sababu watu wengi
because very many people,
wanakaa kama ndio walichagua Yesu,
we want to stay as if we are the ones who chose Jesus.
wanataka kufanya jinsi watakavyo,
We want to do whatever we feel like,
wanataka kwenda jinsi wanavyotaka kuenda,
and we want to follow our own ways.
lakini anatukumbusha
But Jesus is reminding us today,
sio nyinyi mlionichagua,
it is not we who chose Jesus,
bali ni mimi niliyowachagua.
but it is Jesus Christ who was able to choose us.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Na nilipowachagua
And when I appointed you,
pia nikawateua.
and I also put you aside, praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana. Kwanza kuna kuchaguliwa,
First of all, there is that selection,
halafu kuna kuwa selected or ordained,
and then you will be appointed,
ama unakabidhiwa majukumu,
or you are handed over different responsibilities,
na majukumu tuliyoyakabidhiwa
and the responsibilities which were given to us
ni kuzaa mazao,
is to be able to bear fruit,
na mazao tunayoyazaa
and the fruits that you are bearing today, and we need to bear a lot of fruits.
yawe mengi. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mazao hayo tukiweza kuyazaa,
And these fruits, and if you bear much fruit,
Biblia inasema ya kwamba na lolote sasa
the Bible tells us, whatever,
mtakaloliomba kwa Baba yangu
anything that we pray for, anything that we pray from our Father, in my name, it will be given unto all of us.
kwa jina langu mtapewa. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati unapozaa mazao
Anytime you are bearing fruits,
na ni mazao ya kudumu,
and these are fruits which are eternal,
vitendo vya kudumu,
and also actions which are eternal,
vitendo vilivyo na uungu,
and actions which are godly,
chochote utakacho kiomba utapewa.
anything that you pray for, anything that you pray for, it will be given unto you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kuna siku moja nikawa niko pale town.
One day, I was in town.
Wakati hizo nilikuwa naishi pale Kikuyu,
I was living in Kikuyu at that time,
lakini nilikuwa nafanyia kazi hapa Roysambu.
but I was working in Roysambu.
Na nikafika town, kukawa kumenyesha sana,
And there was a lot of rain in town.
hakuna magari,
And there were no public service vehicles at that time.
watu wamekaa kwa vituo kama wamechanganyikiwa.
Everyone was shading himself from the rains.
Nikakaa,
And I was there standing.
nikaambia Mungu,
And I told God,
mimi ni mtumishi wako,
I am your servant.
nipe gari hivi sasa.
And please enable me to get a vehicle.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema na chochote mtakachokihitaji
The Bible tells us that whatever we may need from God, And the rain was there, and there are no PSVs, but I am praying.
hakuna magari, na nimeomba nikaambia Mungu, masaa imeenda sana
And I have told God that I've been here for quite a long time, and I want to reach home.
na ninataka kwenda nyumbani, nipe gari.
Please give me a vehicle.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na nimeinama kwa sababu najua baba yangu, kwa sababu najua mimi ni wa nani.
And I am there bending because I know that my Father, because I know who I belong to.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoamuka
And after waking and after standing up,
nikaona Subaru Outback
and I saw a Subaru Outback, a very new car.
mpya imesimama,
It was standing right by me.
mwenyewe amefungua, ameteremsha, ameshukisha dirisha,
And the owner of the vehicle rolled down the windows.
akaambia waliokuwa manamba pale,
And he told the various conductors, "I want that man."
nataka yule. Hey, praise the Lord.
Praise the name of the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Wakasema wananihitaji,
And the conductors told me that I'm being required in that vehicle.
nikashindwa ni nini.
And I wondered.
Wakaniongelesha, kwani uko hapa?
And they talked to me. And they asked me, "Are you here?"
Nikawaambia niko hapa.
And I told them, "Yes, I'm here."
Si tutafutie watu wa kubeba.
Come and get us people to be able to ferry them.
Si nimeomba Mungu anipe gari na linipeleke kule ninaenda.
I had already prayed to God to give me a vehicle so that I may go where I am supposed to go.
Mimi siwajui, lakini nimeomba baba yangu na anasema, na mtaomba kama mmezaa mazao,
I don't know these people, but I have prayed to my Father, and God says, and we shall pray, and we shall pray bearing a lot of fruits.
chochote mtakachokihitaji
Anything that will be needed, it will be given unto one of us.
kitapatikana, mtapewa.
It will be given to us.
Nikasema ndio.
And I said yes.
Pasta nikakaa nikajipea kiti,
And I went and sat.
halafu nikauliza wangapi wanataka kusafiri,
And I asked for how many people want to travel.
wakaingia.
And they boarded the vehicle.
Nilipofika makwetu
And after reaching home,
sikutaka wajue siwajui,
and I didn't want to show them that I don't know them,
kwa sababu hawako wananijua, hata na mimi siwajui, lakini labda walikuwa wananijua.
because they didn't know me. And I also don't know them. But maybe they knew me from somewhere else.
Juu Mungu akitaka kukupea msaada anatuma malaika wake.
Because when God wants to help you, He sends an angel.
Wao wananijua
And they know me, but I don't know them.
na mimi siwajui, na nikaona introduction yangu italeta shida,
And I saw that my introduction would have brought some altercations there.
so nawaonyesha vile ninawajua.
And I wanted to show them how I know them.
Nilipofika mahali pangu
And after I was able to arrive where I was going,
nikawaambia kuna kitu nataka hapa,
and I told them that there's something I need.
enendeni.
Can you please go?
Wananiuliza, huku unaenda hapo mbele?
And they asked me, "Are you not following us to the next stage?"
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu unapozaa mazao
Because whenever you bear much fruit,
mengine ya kudumu,
and when you bear very many fruits and eternal fruits,
chochote utakihitaji
whatever you will need,
katika jina la Yesu Kristo utapewa.
in the name of Jesus Christ, it will be given to you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka uamini ya kwamba,
I want you to believe upon this day,
na ninataka uelewe ya kwamba ni kuchaguliwa, umechaguliwa,
and I want you to understand you have been selected or chosen by Jesus Christ.
na wakati umechaguliwa
And once you are appointed,
kuna kukabidhiwa
then you are also handed over something.
na kuna katika ile hali kuna kuwa ordained
And in that time is that ordination process.
or to be appointed
Ama kuweza kutwikwa majukumu
for a certain job,
kwa mambo tofauti ama swala tofauti.
na unaangaliwa.
And the people are there looking at you.
Kuna yule aliyekuchagua
He's the one who appointed you.
anakuangalia.
He is there watching your every step.
Je, unafanya
Are you really doing what I sent you to do?
jinsi nilivyokuamuru?
Are you doing whatever you are appointed to do?
Kilichokufanya nikuchague?
Whatever I chose you for, if truly you are following,
Kama unafanya chochote utakachokihitaji,
whatever you may need,
Mungu atakukabidhi.
God is there and He will fulfill it for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka wapendwa tuelewe
I want all of us to understand
kuna vitu ambavyo katika maisha haya
that there are things in this
Tunazitimiza.
We have to be able to fulfill.
Na ni vizuri wewe unajielewa
And I want you to be able to understand yourself very well
ya kwamba umeitwa na mmekuwa assigned for a certain work.
that you have already been chosen and we have been assigned various duties.
And if you will deliver,
And ikifika ni wakati ambapo utaweza kutimiza yale ambayo ulitwikwa uyafanye,
msaada wote unaohitaji
any help that you need in this work,
Baba atakupea.
and the Father is there to give you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Mungu awabariki sana.
God bless you all.
Nimefurahia kupata kibali.
I am happy to be upon you and to be standing here.
Nimefurahia kuweko katika kongamano la wakati huu,
I am happy because of being here in this December conference.
na Mungu awabariki sana.
And God bless us all.
Be blessed.
Asante sana.